Kulikuwa kuna swala mjamzito. Ulipofikia wakati wa kujifungua, alikwenda sehemu ya mbali, mwisho wa pori, karibu na mto. Mara tu wakati anazaa, yakaanza kupiga maradi na umweso. Radi likasababisha moto mkubwa porini. Akitizama kushoto, anamwona mwindaji anajaribu kumwinda kwa kutumia upinde wake. Akitizama kulia, anakuta simba mwenye njaa tayari ashakaribia ili amvamie. Kwa hivyo ikawa ima aliwe na simba au ima awindwe na mwindaji kwa upinde wake, na ima aungue kwa moto au azame baharini. Hatari kila anapoelekea, na wala hana namna ya kumalizana na hatari zile. Anakimbia akiwa ni dhaifu. Je, ajisalimishe? Mwisho akaamua afanye lile ambalo anaweza kulifanya. Akaguswa na kuzaa kwake tu. Nini kilichotokea? Umweso ukamzinga mwindaji. Upinde ambao ulikusudiwa umpige ule swala ukatoka ukamwelekea simba, akafa pale pale. Mvua zikashuka kwa wingi sana, matokeo yake moto ukazima. Swala akajifungua kwa salama kabisa. Mazingatio katika kisa. Katika maisha yako kuna baadhi ya hali zinatokea, unakuwa umezingirwa katika kila kona. Fikra mbaya, watoto wanakuchosha, vita ndani ya roho, madhambi yamekuzonga moyoni, mambo mazito yako nje ya uwezo wako. Fanya kile ambacho unaweza kukifanya tu, palipobaki mwachie yule ambaye ndio anaendesha maisha ya kila kiumbe. Allah mtukufu ana huruma kuliko mama kwa mwanawe. Usikose kumtarajia Mola wako pamoja na kumwamini yeye, ndio mwenye ufumbuzi wa kila matatizo yako. Na kumbuka kitu muhimu, usiseme ewe Mola wangu mimi nina tatizo kubwa, lakini sema ewe tatizo, mimi nina Mola mkubwa.